Leo hii tuko na bonge moja la exclusive interview na mtumishi wa Mungu ambaye watu wengi mlitamani kuyasikia mengi kutoka kwake. Nasi tukaona si mbaya kama tutamtafuta mtumishi wa Mungu na tukaomba tuzungumze naye walau mawili matatu tuweze kuyasikia yale mengi ambayo ulikuwa unatamani kuyasikia. Leo hii tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Philipo. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom, habari ya uzima bwana?
Amina, uko vizuri?
Ah, tunamshukuru Mungu, sijui nyie.
Imekuwa ni adimu kukupata.
Ah, uadimu ni kwamba majukumu na unavyojua muda mwingi tunakuwa kwenye maombi, kwa hiyo lakini leo nadhani leo ndio wakati wa Bwana uliokubaliwa.
Sawa. Pastor, kwa wale ambao ndio kwa mara ya kwanza wanakutazama kupitia Bela TV, Ushindi Lazima Media pamoja na Masanja TV, tujitambulishe majina Simba.
Okay, mimi kwa majina naitwa Philipo Royendela Gregory, ni mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Mungu hapa jijini Dar es Salaam. Eneo moja kule linaitwa Chanika, Chanika mwisho kabisa pale. Kishuka Chanika mwisho kaulizia kanisa la Mabati ya Msauzi Zogoali kwa Angola kwa Pastor Philipo, wanapafahamu sana. Yaani mtu anaposhuka pale Chanika mwisho akauliza kituo kidogo cha polisi pale pale kituoni, akimwambia bodaboda nipeleke kwa Pastor Philipo au kanisa la Mabati ya Msauzi Zogoali kwa Angola, anaweza kufika. Ndio, karibuni sana.
Mtumishi wa Mungu, kwa nini huwa upendi sana kuitwa nabii ikiwa una tabiri tunaona na tabiri zako zinakuwa sawa? Why upendi kuitwa nabii, unatamani kuitwa pastor?
Okay. Niseme tu ni namna ambavyo mimi napenda na nachoamini kwamba kutabiri, mtu kutabiri haimaanishi kwamba ni kila anayetabiri ni nabii. Kwa sababu kwenye zile huduma tano za Yesu Kristo unaona kuna nabii, kuna mtume, kuna mchungaji, kuna mwalimu na mwinjilisti. Kwa hiyo mimi nachoamini mchungaji anaweza akawa navyo vyote hivi, anaweza akawa na roho ya unabii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi ninaitwa mchungaji, lakini pale Mungu anaponiambia jambo huwaga naweza kulitoa, kwa sababu hata ukiangalia watumishi wa kale kwenye Agano la Kale pale tunaona watu walikuwa wanaona maono, watu walikuwa wanaota ndoto, vitu vilikuwa vinatimia, lakini wengine hawakuitwa manabii kama wakina Daudi. Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini hakuna sehemu alipoitwa nabii, lakini kuna vitu alivyokuwa anavizungumza na vinakuwa. Kwa mfano hata baba yetu Ibrahimu, baba wa imani, unaona Ibrahimu akaota ndoto, Yakobo akaota ndoto, Yusufu aliota ndoto. Aliota ndoto namna atakavyokuwa huko mbeleni, lakini pia baadaye tunaona anakuja kutatua ndoto ya Farao, anakuja kutatua ndoto ya mkuu wa mnyweshaji na mkuu wa mwokaji, lakini Yusufu hakuitwa nabii. Kwa hiyo mimi nilichukua hiyo kwamba mimi naweza kutabiri kwa neema ya Mungu aliyonipa, lakini naitwa pastor tu kawaida. Lakini haina maana kwamba nakosoa wale wanaojiita manabii, kwa sababu najua nabii ni ofisi, nabii ni huduma. Kwa hiyo kila mtu kuna namna anavyopenda kuwa katika huduma. Ndio.
Sawa. Inasemekana pia hapo hapo katika manabii kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Imani yako iko vipi juu ya wale watumishi wa Mungu ni manabii?
Ni kweli kwa sababu hatupingana Biblia. Ukisoma Biblia tunaona Yesu alizungumza, lakini pia Mtume Paulo anazungumza. Nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo. Kwa hiyo manabii wa uongo wapo. Maanake kama kuna feki, nachoamini original pia ipo. Kwa hiyo manabii wa feki wapo na manabii wa ukweli wapo. Hali kadhalika Biblia haijazungumza tu manabii, imezungumza hata makristo wa uongo. Maanake kuna wakristo wanaofeki Ukristo kama ni watu waliookoka lakini hawajaokoka. Vile vile kuna wachungaji, wainjilisti, walimu wa uongo lakini pia wa ukweli wapo. Mimi ndicho nachoamini. Kwa hiyo kuna wa ukweli na kuna wa uongo.
Nabii wa uongo tunamtafsiri ama tunajuaje kama ni nabii wa uongo?
Biblia iko wazi. Biblia inasema tutawatambua kwa matunda na kwa matendo yao, kwa sababu huwezi kupanda mwembe ukatarajia kuvuna kahawa, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna matendo yanayoonyesha wazi kwamba huyu ni nabii wa kweli na huyu ni nabii wa uongo. Mimi kama mimi, ishara mojawapo ya nabii wa uongo, popote pale nikisoma Biblia, hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba Yesu aliuza huduma au mitume waliuza huduma au waliuza vitu kama nguo, vitambaa, maji, mafuta. Hakuna sehemu ambapo pameandikwa kwamba waliuza, si ndio hivyo? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, Inasema pozeni magonjwa, toweni pepo, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Si ndio hivyo? Mmepewa bure, toweni bure. Kipawa cha Mungu, karama ya Mungu haiwezi kununuliwa wala haiwezi kuuzwa. Ndio maana kama unakumbuka kwa habari za mtu mmoja alivyoona Petro anawekea watu mikono wanapokea Roho Mtakatifu. Yule jamaa alikuwa ni mshirikina, nadhani alikuwa ni mchawi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Akataka kumpa pesa Petro. Petro akamwambia pesa yako na ishirie mbali. Sasa alama mojawapo ya kuwatambua manabii wa uongo, popote pale mimi niko tayari kuzungumza, popote pale wanapouza huduma, kuna kitu cha kununua ili upone. Hakuna anayeweza kanunua uponyaji. Yesu Kristo alishatununulia uzima. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 14, alichinjwa, damu yake ikanunua watu, damu ya gharama, damu ya thamani. Sasa unapoona unaenda unaambiwa kwamba lazima kumuona mtumishi shilingi kadhaa, ni utapeli. Na mimi niko hapa niwaambie, popote mtu anaponitazama, yeyote anayenitazama, hata wewe nabii unayenitazama, unaye ambaye inafika sehemu unawaambia watu watoe pesa ili wakuone, huo ni utapeli. Ni ishara mojawapo ya nabii wa uongo. Yesu Kristo alionana na watu bure. Yesu Kristo aliombea watu bure. Wengine wanaweza wakasema kwamba kuna wanaofanya hivyo wakisema kwamba kuendesha huduma ni gharama. Mimi ni mchungaji na ninajua kabisa kuendesha huduma ni gharama kabisa kabisa kabisa, lakini hizo gharama hazipatikani kwa kuibia watu, hazipatikani kwa kutoza watu pesa ili waweze kuombewa kisha wapone. Kwa hiyo dalili mojawapo ya mtumishi wa uongo ni kuuza huduma. Utakuta maji yanauzwa, maji ambayo ukienda dukani unaweza ukayanunua shilingi 500, lakini unakuta kwa nabii au kwa mchungaji au kwa mtume yanauzwa maji 5,000, 10,000. Chumvi ambayo imenunuliwa 500 itauzwa 100,000. Kumuona mtumishi 50,000, 100,000, 300,000, 500,000. Lakini pia wengine ili kuponywa wanapangiwa mpaka kiwango kwamba ili tatizo lilonalo linatakiwa milioni kadhaa. Ngoja nikupe mfano. Naongea nikiwa na uhakika kabisa. Kuna mzee mmoja alikuja kutoka Ubungo kanisani pale Chanika. Alivyokuja kwanza akaingia for free ofisini kwangu akashangaa. Akazani hivi mtumishi huyu kwanza ni kijana alafu nimeingiaje bure, kwa sababu ameshazoea kuibiwa. Akawa amenisimulia story moja iliyonisikitisha. Ye huyu baba ni mtu anayejihusisha na biashara ya nyama. Anabucha. Anasema pale pembeni kuna kijana wa kijijini kwao aliyekuwa ana ofisi anamfanyia bosi wake mwingine. Kwa hiyo huyo kijana alikuwa amemtunzisha huyo baba milioni 4 na huyo baba alikuwa na milioni 5 nyumbani kwake. Lakini alikuwa na pesa nyingine pembeni 800,000. Akaenda kwa mtumishi mmoja ambaye kila mtu anamfahamu. Ni nabii. Alipofika pale akaambiwa kumuona nabii shilingi 800,000. Akaitoa mzee. Alipoingia mle wakamwambia hili tatizo ulionao, kwa sababu alikuwa anaumwa toka 95. Anasema siku moja alikuwa amekaa, kuna kitu kama kivuli kitoka juu kikaingia ndani yake. Kuanzia hapo matatizo yakaanza. Sasa akaambiwa pesa yote ulionayo nyumbani kwako lete. Mzee anasema ni kama alifunikwa na giza, kwa sababu wale watu pia ni watu ambao wanapofusha maji, yani ufahamu wako unapigwa kidogo, unazubaa, yani kama yani utumia akili zako, yani wao kama vile wanakuwa wameshika remote.
Kwa kutumia akili zako.
Kwa hiyo yule baba akakimbia hapa kwa mbele, akachukua bodaboda, kaenda akachukua pesa milioni 9 kaileta. Alivyoingia pale ofisini, baada ya kumkabidhi yule mtumishi hela, anasema ufahamu ukafanyaje? Ukamrudia. Akasema nataka pesa zangu. Ukawa mgogoro, mgogoro. Akaita mabouncer akamtoa nje. Alivyomtoa nje akaenda polisi. Huyu baba ananisimulia. Alivyoenda polisi, alipofika polisi wakamwambia mzee, umeshapigwa. Nenda pale kwenye mti wa kivuli, pumzika kidogo, kisha Mungu akutie nguvu, songa mbele. Siku moja nahubiri nikakumbuka maneno yake yule mzee, nilikuwa nawahubiria kanisani kwa habari za manabii wa uongo, kujiepusha nao. Nikamwambia mzee simama. Yule mzee alishindwa kusimama. Alisimama lakini akawa anatetemeka, anataka kuanguka. Akikumbuka milioni 9,800,000 ilienda, lakini bado kuna mateso.
Kwani milioni 9?
Ilikuwa milioni 9,800,000. Ile 800,000 hakumuona, lakini milioni 9 ile akiba yote akawa amempatia. Sasa just imagine. Si ndio hivyo?
Yeah.
Kama Yesu angejali watu wenye pesa, manake hakuna maskini ambaye angekombolewa. Kwa hiyo ninavyosema kwamba nabii wa uongo namba 1, mtu ambaye amebezi kwenye pesa. Yaani hakuna anachozungumza bila pesa. Mimi nimeshaona na Na ninavyozungumza hivi kuna watu wengi sana wameibiwa pesa kwa mtindo huo. Mtu anatabiri, akishatabiri anasema hili tatizo lako linahitaji pesa kadhaa. Kuna binti mmoja alikuja kanisani, alikuwa hawezi kumeza chochote. Yaani ameshakonda, akila kitu chochote anacheua, yani kama vile kwenye koo kuna kitu kinazuia ili chakula kisishuke. Kwa hiyo siku hiyo alivyonisikia akaja na vitumbua vitano pamoja na maji, akasema ngoja nione nikishaombewa inakuwaje. Kumwombea akaenda akala vitumbua wala kurudisha kile chakula. Then siku anatoa ushuhuda. Mtu atakayetaka aingie YouTube akague. Akague pale. Channel yangu inaitwa Pastor Philipo TV. Sasa yule binti alikuwa tumetoka Morogoro, namkumbuka anaitwa Sabrina. Alienda kwa mtumishi mmoja, huyo mtumishi alikuwa anaonana na watu kwa 500,000. Akamwambia nenda uze kiwanja. Alikuwa na kiwanja kule kijijini, ujue kijijini kiwanja cha milioni cha 600,000 ni kikubwa. Kauza, kapata nauli, karudi, katoa pesa. Alivyotoa pesa akamwambia ili tatizo lako liishe unahitajika milioni 5. Yaani hiyo ni pesa ya kumuona.
Tofauti na ile 500,000.
Yes, kama daktari tu. Lakini pia watumishi wamewazidi mpaka madaktari. Kwa sababu daktari utakuta 20,000, ikiwa VIP sana 50,000. Kwa hiyo yule dada hakupona, lakini nilivyomwombea akafunguliwa. Kwa hiyo mimi ninavyozungumza hivi vitu nazungumza kwa ushahidi, evidence, kwamba kuna watu ambao ni matapeli katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo hao ndio manabii wa uongo. Tutawatambuaje? Kwa matendo na matunda yao. Matendo yao yatazungumza. Wao watafocus kwenye pesa. Ishara nyingine ya nabii wa uongo ni mtu ambaye hana mzigo na nafsi za watu.
Sawa. Tunaona ongezeko la hao manabii ambao wanauza vitu, maji, chumvi linakuwa jingi sana, na tunaona viongozi wa nchi wanafika, wanawasupport, yani wanazindua makanisa ambayo makanisa hayo yanaendelea kuuza hivyo vitu. Hii inakuwa ina tafsiri gani labda?
Ujue mimi siwezi nikasema ni tafsiri gani, lakini mimi msimamo wangu ni ule ule kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia. Tunakwenda kibiblia, si ndio hivyo? Yesu kuna sehemu alipaka watu mafuta, lakini ilikuwa ni mara moja. Tunaona mitume kuna sehemu zilitumika nguo na leso zikaponya watu mara moja. Mitume walipita vivuli vikaponya watu mara moja. Yesu alitema mate na kumpaka yule kipofu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 9, akamwambia nenda unawe kwenye birika itoyo Siloamu, maana yake aliyetumwa. Yule kipofu akanawa. Lakini Yesu hiyo hiyo njia akuiapply kwa Bartimayo mwana wa Timayo. Ukisoma kile kitabu cha Marko 10:46-52, tunaona Bartimayo anamlia Yesu mwana wa Daudi nirehemu, anamgusa macho anapona. Sasa tunavyozungumzia, watu wengi wanasingizia ufunuo kwamba huu ni ufunuo, si ndio hivyo? Ufunuo ni jambo linalotokea mara moja, wala haliwezi kuendelea kutumika, si ndio hivyo? Ngoja nikupe mfano vizuri sana. Mwaka 2013 nikiwa tu ni mwanafunzi nimemaliza kidato cha 6, nilialikwa sehemu moja inaitwa Makangalawe Yombo, nikaenda kuhubiri. Nimehubiri pale, mama mmoja alikuwa anaumwa miguu. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mpe avae viatu vyangu. Akavaa viatu, ile miguu iliyokuwa inamuuma miaka 6 akapona. Sasa kipindi fulani niko Mbeya nasoma, Mbeya mjini pale, nikaenda kanisa moja kuhubiri. Mama akawa anaumwa miguu. Mimi nikakalili ule ule ufunuo, nikampatia viatu. Yule mama anagonga miguu, namwambia mama gonga. Yule mama anagonga, mbona haponi? Baadaye nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia ulikalili njia za Mungu. Sasa watu wengi wamekuwa kwa namna hiyo, na niseme hivi, shetani, Biblia iko wazi, inasema mlango unaokwenda upotofuni ni mpana na wanaoingia ni wengi. Sawa? Kila mtu anaingia, si soko ulia. Ukishasikia ni soko, sikia mtu anaweza akaingia, mwenye hela, asiye na hela, anayenunua, asiyenunua, mwizi anaweza kuingia. Kwa hiyo ni soko ulia, lakini njia ya wokovu sio njia ya mchezo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa swali lako uliloliuliza, naweza nikalinganisha na ile andiko Yesu anaposema kwamba njia inayokwenda uzimani ni nyembamba, si ndio hivyo? Na wanaoingia ni wachache, lakini inayokwenda upotofuni ni pana, yoyote anaweza akaingia. Yes.
Sawa, lakini pia tunaona kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa, waumini wanakosa sehemu ya kuabudu, wako barabarani. Katika hili pia Pastor, una lipi la kuzungumza?
Mimi ambacho ningetaka nizungumze kwa hili, kikweli mimi binafsi ninaumia na nilikuwa ninawaza mwenyewe binafsi nikasema endapo mimi, ujue unapomzungumza Bishop Gwajima ni senior, yani ni senior, yani ni senior, ni mtumishi mkongwe, ni mtu ambaye amekaa kwenye kazi ya Mungu kwa muda mrefu, na Ametengeneza watu wengi sana, watu ambacho walikuwa wajui. Mimi niliokokea TAG, lakini nilikuja kubatizwa na Gwajima mwaka 2011. Rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye kidato cha 5, anaitwa Moses, tukiwa Jitegemee. Mimi nimesoma Jitegemee pale. Akaniambia kila mwaka ile mkesha wa mwaka mpya Bishop Gwajima alikuwa anaenda kubatiza watu Kawe pale. Kipindi hicho alikuwa Kawe Beach. Kwa hiyo tukaenda na mimi nilikuwa nimepanga line, niling'ang'ania niweze kubatizwa na Bishop Gwajima. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nilikuwa natafakari mwenyewe kwamba je, ili tatizo lililomkuta baba yetu Bishop Gwajima lingenikuta mimi ingekuwaje? Naelewa vizuri. Kuhusiana na swala la kufunga kanisa, nadhani wengi sana wametoa maono, wametoa maoni yao, wamezungumza mengi sana, na ikafika sehemu nikasikiza washirika wengine watumishi wake wakasema kama tatizo lilikuwa ni Bishop Gwajima, serikali ingedili na Gwajima, isingedili na kanisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hili jambo kwa kweli mimi namuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kulitafakari na vyombo vyote vinavyohusika waone wanawasaidiaje watu wa Mungu. Yaani wasimwangalie Bishop Gwajima, waliangalie kanisa la Ufufuo na Uzima. Watoto wanashindwa wanakosa mahali pa kuabudu, watu wanakosa mahali pa kuabudu, wanapata shida kubwa sana. Kwa hiyo nadhani kama kuna tofauti au kama kuna namna ya kuonya au kama kuna namna ya kufanya mazungumzo, japokuwa sasa hatuwezi tukaingilia mahakama, kesi ni taliko mahakamani, si ndio hivyo? Ila mimi kama mtumishi ninamwombea Bishop Gwajima pamoja na Ufufuo pamoja na kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania na duniani, ili Mungu aweze kuwasaidia kesi ishe salama, solution ipatikane, ili watu wa Mungu wazidi waendelee kuabudu. Ndio.
Sawa. Hapa Jumamosi kulikuwa kuna uzinduzi wa hema fulani na walikuwepo watumishi wengi, mitume wale ambao wanaweza akaongea kitu na Mheshimiwa Rais akafanya maamuzi kama itawezekana, lakini inasemekana kwamba hawakuongea wakanyamaza kimya. Hii ina tafsiri gani?
Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi niseme hivi, nilikuwa niko sehemu kwenye maombi wiki iliyopita, nilikuwa na watumishi fulani mlimani. Mimi nikawaambia sisi wa Kristo ni wanafiki. Kristo sisi ni wanafiki. Kwa nini nisema ni wanafiki? Kwa sababu linapotokea tatizo kila mtu anajificha. Hakuna anayesimama kumsaidia mwenzake. Kwa sababu Biblia inasema sisi ni mwili wa Kristo. Sisi ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Yuko anayehubiri imani, yuko anayehubiri upendo, yuko anayehubiri kuacha dhambi, yuko anayehubiri kufufua misukule, yuko anayehubiri uponyaji, yuko anayehubiri wote wameitwa, lakini sote tunakamilishwa katika mwili wa Kristo. Si ndio hivyo? Pengine mimi nadhani watu hawawezi kutembea njia moja. Biblia ndivyo inavyosema kwenye kitabu cha Amos, wawili hawawezi kutembea njia moja pasipo kufanyaje? Pasipo kupatana. Kwa hiyo ukiona hivyo maana yake kuna namna kila mtu ana mtazamo wake na imani yake na misimamo yake. Ndio.
Sawa. Tukija katika ushuhuda, watu wengi sana wanatamani kusikia ushuhuda wako mtumishi, ushuhuda mkubwa ambao tunaweka hapa kwa ajili ya kujenga watu, ya kufanya watu waamini kwamba inawezekana kutoka huku kuwa huku pia.
Okay. Sasa mimi niseme nina ndio maana mimi nina pamoja na yote waga ninadili sana hata kanisani nafundisha watu kuhusiana na manabii wa uongo, kwa sababu hata mimi nishawahi kukutana nao, na huenda ushuhuda ambao wameusikia watu ni nusu au ni robo ya ule ambao nilikuwa nao, ila leo kuna vitu vingine nitaviongeza, ila kuna vingine nitavipunguza kulingana na muda. Na kwanza mimi utumishi nimeanzia nikiwa shule, nimeombea watu sana pale, nimesoma advance pale Jitegemee.